Subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Penzi mtazamaji wa Bongo One Media, karibu tena kwenye dawati yetu la michezo, tukizidi kukuangazia habari ambazo zimejiri ndani lakini pia na nje Tanzania. Leo ni tarehe 19 mwezi wa kwanza 2021 na kuletea gazeti ambalo limetrend katika mitandao ya kijamii. Gazeti ambalo limetrend kwa upekee siku ya leo ni gazeti la Champion Jumatatu. Habari picha inasema hivi: Fiston adaiwa kutelekeza familia, mkewe amfuata da na watoto. Kwamba Fiston ambaye ni ingizo jipya ndani ya Yanga Sports Club adaiwa kutelekeza familia, mkewe amfuata da na watoto. Lakini pia kupitia gazeti hilo habari tena inasema hivi: mtoto wa Manji atua Yanga, mtoto wa Manji atua Yanga, amekuja leo na ndege la Kiarabu, shughuli imeanza, ile kampa kampa tena inarudi. Kwamba mtoto wa Manji atua Yanga, amekuja leo na ndege la Kiarabu, shughuli imeanza rasmi, ile kampa kampa tena inarudi. Simba watamba, hakuna Yanga anayeingia first 11 ya Simba. Simba watamba, hakuna Yanga anayeingia first 11 ya Simba. Mwadui wakiona cha moto kwao. Hapa tunakiona kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Unaambia kwamba goalkeeper Aishi Manula, mabeki beki wa kulia ni Shomari Kapombe, mabeki wa katikati hapa ni Joash Onyango na Sergio Pasco Hawa, na beki wa pembeni wa kushoto ni Mohamed Hussein Tshabalala. Viungo hapa tunamuona Tadeo Lwanga, kuna Rally Bwalya na Bernard Morrison. Kupia mbele katika safu ya ushambuliaji ni Clatous Chota Chama na Luis Miquissone, huku pia na striker 1 Chris Mutshimba Mugalu. Saido Mukoko wazua mjadala kuwatoa Mugalu na Bwalya, kwamba Saido na Mukoko wazua mjadala kuwatoa Mugalu na Bwalya. Tunamuona Karinyo, Saido na Mukoko. Ilondo gazeti ambalo limetrend siku ya leo, gazeti la michezo, gazeti la Champion Jumatatu. Una yapi kupitia gazeti hili, lakini pia na yale yaliyoandikwa, huku habari picha ikiwa kubwa zaidi ni ile habari ambayo inahusiana na mtoto wa Manji kutua Yanga. Una yapi? Basi unaweza kashare kwenye upande wa comment, comment section. See you next. Bye bye.